Jumamosi tukiwa tunazungumzia michezo na burudani. Kama nilivyokuahidi hapo awali kwamba nitakuwa na viongozi wa chama cha soka la wanawake hapa nchini. Niko na mwenyekiti Amina Karuma pamoja na makamu mwenyekiti Rose Kisiwa wakizungumzia ama wakitueleza changamoto zao katika mchezo huu wa soka la wanawake. Lakini jana ligi ya wanawake imekwisha na Mlandizi Queen wakaibuka mabingwa kwa kuchukua kikombe na kupata milioni 5 cash. Karibuni katika studio za TBC.
Asante sana.
Nikianza na mwenyekiti. Mwenyekiti, umeingia na changamoto ya soka la wanawake. Ni muda mrefu soka la wanawake halijachezwa. Kwanza tuambie changamoto hii ulipokeaje na soka hili la wanawake jana ndio mmefunga?
Kabla ya kueleza hayo yote, kwanza nianze kueleza furaha yetu tulionayo kama chama, kama kamati ya maendeleo ya soka wanawake, lakini kama wanawake ambao tumedhamiria kuhakikisha huu mpira wa wanawake unachezwa Tanzania nzima na unapata mafanikio. Tumefurahi sana, ni tukio la kihistoria jana. Haijawahi kuchezwa ligi ya wanawake. Jana tumefanikiwa kuicheza na tumeimaliza kwa ufanisi mkubwa tu. Lakini pia tumeweza kupata malengo yetu tuliyokuwa tumeyadhamiria, tumefanikiwa. Kwa hiyo tuna furaha sana. Umeniambia kuhusu changamoto, ndio? Umetaka na changamoto tuanze nazo. Changamoto zilikuweko ni nyingi. Ni changamoto, kama kitu chochote kikiwepo lazima kina changamoto
na ambazo mmezipokea,
ambazo tumezipokea na tulikabiliana nazo tumezishinda.
mkazishinda,
Umeona jana tumemaliza ligi yetu ya wanawake vizuri tu kwa mafanikio makubwa. Narudia kusema nina furaha kubwa mno. Kwa hiyo yale malengo yetu yametimia. Niseme tu yale malengo yetu tuliyokuwa tumedhamiria yametimia.
Makamu mwenyekiti, wewe ni mzoefu katika soka la wanawake, upo siku nyingi. Soka la wanawake ndio hili mmelianza nalo jana na mmetangaza bingwa. Vipi ligi ilivyoanza, purukushani zile ulizipokeaje makamu mwenyekiti? Maana kuna maneno mengi sana yamezungumzwa.
Asante ndugu Jeni. Kwanza tunashukuru kutukaribisha kwenye studio yenu hapa. Tunashukuru sana vyombo vya habari, kwa kweli mmetubeba ipasavyo. Na kuelezea kwanza furaha yetu tangu tumeanza ilikuwa milima na mabonde, of course kuna changamoto zilijitokeza, lakini tunashukuru. Jana wenyewe mmeona mambo yalivyokuwa.
Tumeona mambo yalivyokuwa na kikombe kikabidhiwa.
Na kikombe kikabidhiwa. Sasa katika hiyo ligi ilianza na changamoto zake za hapa na pale kwa timu mikoani kule, kugawanywa kwenye makundi ambapo ndo zilianza timu 12. Katika timu 12 kila kundi ilikuwa itoe timu tatu tatu, ndo zika sita bora ndo zilikuja kwenye fainali hapa Dar es Salaam.
Mikoa ilikuwa yote, makamu mwenyekiti, ilikuwaje?
Mikoa sio yote kwa sababu mwanzo ni mgumu. Tulipenda sana sana tuanze na mikoa yote, lakini haikuwezekana. Na katika jitihada zilizokuwepo, hata sisi kwanza tulisema tuanze angalau hata na timu 8. Lakini tunashukuru sana kwa kweli uongozi wa chama cha soka nchini TFF, shirikiana na mdhamini ambayo alitunzia haki za matangazo ndugu Azam. Kwa kweli akasema hapana, ziongezwe angalau sio 12. Ndio tukaanza na hizo timu 12.
Mwenyekiti, wewe ndio kichwa ambayo unategemewa kwenye soka la wanawake. Wanataka kuona kweli soka la wanawake linafanikiwa, linafika juu. Mkaanza na timu 12. Vipi, hakukuwa na malalamiko kwamba labda mkoa fulani umependelea?
Hapana, hakuna mkoa uliopendelewa. Unajua, labda kwa sababu watu walikuwa hawajui kucheza hii ligi ya wanawake kulikuwa na vigezo. Na kigezo kikubwa ilikuwa ni lazima mkoa ucheze ligi, na sio ligi ya kwamba mna timu mbili tatu, we Jeni na ya kwangu tunachezesha alafu tunaleta ndio ligi. Hapana, tulikuwa tumepeleka questionnaire, kwanza tulianza na kupeleka questionnaire kule mikoani kwamba jamani, Mtueleze timu, mna timu ngapi na ngapi zimesajiliwa, sio timu tu zilizosajiliwa. Kwa hiyo unajua kitu chochote kina mwanzo wake unakuwa mgumu, na lazima nieleze kwamba nilikuambia hapa, sisi tulipokuwa tumeanzisha hii ligi tulikuwa na malengo pia. Lengo letu moja ilikuwa ni kuhakikisha kwamba huu mpira unatambulika Tanzania nzima na unachezwa Tanzania nzima, awareness, lakini pia kutafuta wachezaji wa timu zetu za taifa. Kwa hiyo kwa nini nakurudisha huku nyuma? Ninakueleza kwamba watu tulipokuwa tukiwaambia chezeni ligi, mikoa chezesheni ligi ili tucheze ligi ya kuu ya taifa, hawakuwa wanachukulia serious. Wakawa wanasema siku zote ndio iko hivyo hivyo, wanawake bwana wanasema halafu hawafanikiwi, wanasema hawafanikiwi, hawafanyi wanachosema. Lakini timu mikoa iliyocheza ligi ikacheza, ikaleta majina ya timu zao zilizo mabingwa, lakini pia ikaleta na ripoti kuonyesha kwamba tumetimiza vile vigezo mlivyosema, tumechezesha timu angalau tumechezesha timu 10, angalau zina timu 10. Kwa hiyo tukaangalia tukachukua hivyo, na nikwambie kitu kimoja kwamba haikuwa mikoa mingi, maanake wala haikuwa shida kupata wala kupata hawa wanani, kwa sababu hakuna, ilikuwa mikoa hiyo hiyo iliyoleta ndio hiyo hiyo iliyocheza. Wala hakukuwa na watu walio, na ndio maana unaona hakuna anayelalamika. Mikoa mingine hailalamiki kwa sababu haikuleta hata hizo timu zenyewe, haikuwa na ligi na wala hawakuchukulia serious.
Haikuwa na ligi,
Sasa hivi ndio watu wanasema kwamba kumbe mlikuwa mnazungumza ukweli. Sasa hivi kila mtu anataka kuja kucheza ligi. Kwa hiyo ile lengo letu moja la awareness
imeshatimia.
limefanikiwa.
Na tulipata malalamiko kuhusiana na wachezaji kwenda kucheza katika hiyo mikoa. Wengi walitoka Dar es Salaam wakaenda mikoa tofauti tofauti, na wale ambao wamewakuza vilabu vilivyowakuza wale wachezaji wakilalamika kwamba hawajapata chochote kwa mikoa ambayo imewachukua. Labda hili mliliwekaje, na ukizingatia kwamba zamani kulikuwa hamna mambo ya mikataba kwa wachezaji?
Sasa unaona unajijibu. Unajua ligi ya wanawake ni ridhaa, unajua. Na tukianzia kwamba huu mchezo wenyewe ulianza kuchezwa Dar es Salaam. Unaona? Dar es Salaam na Kinondoni, na ndio maana unaona Dar es Salaam hata waliingiza timu nyingi sana kwenye nani hii, kwenye ligi waliingiza timu nyingi kwa sababu wao ndio waanzilishi Dar es Salaam.
Wilaya Kinondoni kwenye ligi.
Kwa hiyo Dar es Salaam ndio kwamba iliingiza timu nyingi, lakini wachezaji ni wengi. Umenielewa? Wachezaji ni wengi Dar es Salaam. Sasa kama unataka hawa wachezaji wote wakae Dar es Salaam, wasicheze sehemu nyingine, na wasichana wanapenda kucheza. Kwa hiyo hiyo mojawapo ikawafanya waende wakacheze mikoani. Lakini unapozungumza swala kwamba kwa nini timu ya Lulu ilikuza wachezaji, maanake ni timu mojawapo ambayo ilipata pigo. Kwa nini timu ya Lulu imekuza wachezaji alafu wale wachezaji wamehamia timu fulani na hiyo timu haikuwalipa Lulu? Niwakumbushe tena na nawakumbusha timu za wanawake kwamba kuwe na mikataba. Jen, huwezi kuniambia mimi Amina nataka kwenda kucheza Kigoma Sisters nijipatie na chochote huko, nikae hapa kwako unasema na tena si ajabu nisicheze nisionekane kwenye mashindano, labda nikachaguliwa na mimi kwenye timu ya taifa, unanambia kaa kwa sababu nimekuchukua kutoka Iringa kukuleta Dar es Salaam unacheza, basi kaa hapa hapa hata kama hautacheza. Hapana. Na sisi kikubwa kingine tulikuwa tunataka wasichana wacheze, wapate nafasi ya kucheza, wacheze wasichana. Mwenye bahati atakayecheza vizuri ataingia timu ya taifa, lakini pia ataonekana. Ataonekana, huwezi kujua. Kuna ligi yetu na labda nikupe siri nyingine kubwa kwamba ndiyo ligi ya kwanza Afrika kuonekana live moja kwa moja mubashara, ndio ligi ya kwanza Afrika.
Moja kwa moja mubashara.
Nazungumzia Afrika, unajua Afrika ndio ligi ya kwanza kuonekana.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukaelewa je, nazungumza nini. Kwa hiyo watu tuachane na ile dhana kwamba sasa mpira wa wanawake ni wa kucheza tu na kuburudisha. Mpira ni kazi.
Lakini mwenyekiti, kwenye kanuni zenu mliwaambia, mlivieleza vilabu kwamba unapochukua wachezaji lazima wape mikataba, na licha kwamba kuna ugumu wa pesa na wanawake ni kazi kuwatunza.
Aha. Unajua nimewaambia hapa watengeneze mikataba. Sisi Sisi tulipokuwa tukianza hii ligi yetu, nafikiri hata sasa unaweza kujua, na hakika kuna vilabu ambavyo havijawapa mikataba wa wachezaji. Ligi ya wanawake ilikuwa ni kwamba hakuna mikataba. Unachukua mtoto kutoka sijui Tanga, unamleta Dar es Salaam, unamweka nyumbani kwako, unampa ugali, anakula na analala, anaamka, anachezea timu yako, unaona. Lakini ninarudi kusema tena kwamba hawa wasichana sasa, kuna mabadiliko Jen, mabadiliko yanabadilika sasa, kwamba lazima sasa kuwe na mikataba na kuwe na namna fulani ya kulipana, lazima kuwe na mikataba ili kusema kwamba huyu Amina ni mchezaji wa timu yangu. Jeni, unapotaka kwenda akakuchezee timu yako lazima
Muwe na mkataba,
kuwe na sorry, kuwe na maelewano.
maelewano,
Sasa huwezi kuniambia Jane kwamba hawezi kwenda kucheza huyu mchezaji wakati hakuna mkataba.
kwa lazima umwachie.
Lazima kuwe lazima umwachie tu, na ukumbuke kwamba ligi yetu ilikuwa ni ridhaa tu, yani tunachukuana.
Kama makamu mwenyekiti, tumezungumzia kuhusiana na pesa ni ngumu, na nyinyi wenyewe mmeona kwenye mashindano yenu ya ligi mmetoa pesa kwa mshindi wa kwanza milioni 5, na mmehangaika sana, na mmeambiwa wa vilabu wawe na mikataba na wachezaji wawalipe. Makamu, nadhani watafanikiwa kwenye hili?
Kwa kweli watafanikiwa kwa sababu kila jambo lina mwanzo wake. No matter kama ni gumu au rahisi, lakini ni mwanzo. Kwa hiyo kwa mwanzo huu ndio tunaenda hivyo. Kwa vyovyote vile, kwa sasa lazima wawe na mikataba. Timu nyingi tumeziona kwamba wao kama walivyosema na alivyosema mwenyekiti wangu hapa na alivyosema Jane kwamba kuna timu zilikuwa wachezaji wanachukuliwa bila kupata chochote, ni kwamba kulikuwa hakuna mikataba. Hakuna mikataba. Sasa utamfungaje yule mchezaji? Huwezi ukamfunga kwa sababu huna mkataba naye, na kwa sababu ndio mwanzo. Pia labda nirudi nyuma kidogo, katika vikao ambavyo tulikuwa tumekaa kabla ya kuanza mashindano, tulisema kwa sababu ndio tunaanza. Umeona hii kitu, wachezaji wengi, vilabu vingi hawaweki watu kwenye mikataba. Kwa hiyo hii tulegeze kidogo kama, kwa sababu ndio mwanzo. Lakini tumesema hivi, next season sasa, season ijayo, ligi ijayo, kutakuwa na vitu ambavyo mikataba itakuwepo, vitu vitaboreshwa, tutaona tumeshaona mapungufu yako wapi, kwa hiyo yote yataboreshwa.
Kwa hiyo mwenyekiti, unataka kuniambia mtawaandalia ile mikataba, kanuni za mikataba, au wataandaa wenyewe afu wawaletee nyinyi muipitie?
Unajua sisi tuko chini ya TFF. Kwa hiyo tutafuata kama vile ambavyo TFF inafanya kwamba wale watatengeneza mikataba baina ya wao na wachezaji wao, alafu inaletwa pale. Ikiletwa basi mchezaji ana mkataba wa mwaka mmoja, miaka miwili, akicross kwenda timu nyingine basi sheria itafuata mkondo wake.
Kuna kiwango cha fedha ambacho labda mnaambia kiwe, ama yeye mwenyewe anaamua tu na makubaliano na mwenye timu?
Nafikiri ni makubaliano na mwenye timu.
Na tukirudi kwenye kusaka sasa wachezaji wa kuunda timu ya taifa, mmepata?
Oh,
Ama ni wale wale tuliowazoea ambao wametoka Dar es Salaam wamekwenda kwenye timu za mikoa, ndio hao wote na watarudi kuja kuchezea timu ya taifa?
hapana. Jane, unajua kwa nini tulikuwa tunachukua wachezaji wa Dar es Salaam tu? Ni kwa sababu sorry, ndio waliokuwa wana ligi na mpira ulikuwa unachezwa Dar es Salaam tu, ndio walikuwa wanaonekana tu hapa Dar es Salaam.
Wanacheza
Lakini Jane, nafikiri umeshuhudia mwenyewe, kumekuwa na wachezaji wengi wengi kupita kiasi. Tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa mno kupata wachezaji watakaounda timu za taifa kwa kategori mbalimbali kwa wanawake.
tofauti.
Tumefanikiwa kiasi kikubwa mno. Na nirudie kusema kwamba ile timu yetu senior ile ipo kwa sababu ni timu bora, ni timu bora sana.
Mchukua ubingwa wa Afrika Mashariki.
Amechukua ubingwa wa Afrika Mashariki, lakini tumewafunga finalisti wa AFCON ambao ni Cameroon.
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 Lakini ukiizungumzia timu ya Tanzania kwa Afrika Mashariki na ya Kati, unaizungumzia timu ambayo ni bora sana ya wanawake hapa Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo ile timu, wale wachezaji bado wako, wataendelea kuweko na tutawaongezea wengine
katika hao ambao
katika hao ambao tumewachagua jana, Senior na kategori zile nyingine.
mtawapeleka kwenye senior team.
Lengo letu sisi sio tu kucheza kuwa na senior, lakini inapotokea mashindano mengine ambayo yanahusisha labda wachezaji wa under 20, tuwe na timu tunaingia na sisi kwenye mashindano kuhakikisha kwamba mpira wa wanawake hapa Tanzania unapata mafanikio makubwa.
Inaonekana mwenyekiti, mmejipanga.